4 साल पहले से, 4 साल पहले कुछ मैंने 6 महीने का कोर्स करने का दवाई चालू किया तो मुझे आराम नहीं हो रहा था। मेरा पॉजिटिव पॉजिटिव करके रिपोर्ट आ रहा था। फिर पॉजिटिव आने के बाद फिर 1 साल के MDR का कोर्स चालू हुआ, मुझे फिर भी मेरा report.
He is a case of XXDR-TB, which is rather extremely, extremely drug resistant TB, and the currently available drugs were not adequate to form a regimen for him, and that is why he was referred to our clinic. There's a new drug which we could get for him, and that could make a difference for this person. As of now, I can say that the patient is doing well, is doing absolutely fantastic.
पहले तो मुझे एकदम अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन जब ये नई दवाई चालू हुई मुझे, मेरे मतलब नई दवाई जब चालू हुआ तो मुझे बहुत अच्छा लगने लगा और मैं ये मेरे दिल में ये हुआ कि मैं अभी ठीक हो जाऊंगा।
Na mtazamaji, ndivyo hali ilivyo kwa mtu ambaye anaishi na ugonjwa wa kifua kikuu, kifua kikuu sugu. Maana siku hizi ugonjwa huo sasa umeanza kuonekana katika maeneo mengi, kama unavyoona huyo kaka anatokea maeneo ya Asia, hasa nchini India. Lakini swala hilo, tatizo hilo hata hapa Afrika pia lipo, na ndilo tunazungumzia hii leo hapa studioni. Amejiunga nasi kuweza kutuelezea jinsi hali inavyokuwa na jinsi ya kuweza kujizuia ama kuzuia maambukizi au kuzuia kuambukiza wengine ndani ya nyumba ikiwa unajikuta katika hali ambapo una kifua kikuu cha aina yoyote ile, kisichokuwa hata kile kisichokuwa sugu. Na ili kuweza kupata mtazamo na kuelewa kinachoendelea, wamejiunga nasi hapa studioni Ken Ogendo. Ken Ogendo yeye ni afisa na mtaalam wa masuala ya umma, wanazunguka majumbani na vijijini kuweza kuwaelezea wananchi umuhimu wa kupata chanjo na umuhimu wa kuweza kuendelea na matibabu hata ukijikuta unaugua ugonjwa ambao ni mkali na unaotatiza kama kifua kikuu. Amejiunga nasi pia Kero Hussein. Kero Hussein ni afisa wa matibabu kutoka shirika la MSF, madaktari wasiokuwa na mipaka, Médecins Sans Frontières. Wanahudumu katika eneo la Mathare hapa hapa jijini Nairobi. Wana kliniki pale na wanahudumia wakazi kuwasaidia katika magonjwa kadha wa kadha kama kifua kikuu na baadhi ya matatizo yanayotokana na maambukizi ya virusi vya HIV. Kadhalika amejiunga nasi Elizabeth Wangechi. Elizabeth Wangechi yeye ni shujaa wa kifua kikuu. Aliumwa kifua kikuu, tena kifua kikuu sugu. Aliumwa kwa muda pamoja na mwanawe mdogo pia. Wote walikuwa wanaumwa kifua kikuu, ila mwanawe alipoa kwanza kabla yeye, na yeye baada ya muda ameweza kupoa na sasa anarejea katika maisha yake ya kawaida. Na ili kuweza kuelewa hasa inakuwaje, kama tulivyotazama katika kanda ile fupi kutoka India, pengine nikija kwako Elizabeth, tukianza mwanzo, hali ile, yale aliyokuwa anasema yule kaka katika ile kanda, je, ni mambo ambayo wewe uliyapitia wakati ulikuwa unaugua?
Ni ukweli, nimemuona anajaribu kuelezea matatizo yake mengi wakati anapomeza dawa. Kuna yale madhara pia yanatokana na dawa. Ni zile dawa zinajaribu kupigana na ugonjwa. Kwa hivyo katika ile hali mgonjwa ataweza jipata na shida zingine mingi, lakini kulingana na maagizo ya daktari unakuja kuelewa ni side effect ama ni ule mwili hukuwa umezoea dawa kali na pia ule ugonjwa ni mkali zaidi tena hutaki kutoka mwilini.
Naam. Naam.
Yeah.
Wewe uliona madhara gani wakati ulikuwa unatibiwa?
Madhara ilikuwa kama uchungu kwa kifua, kule kukohoa, kutokuwa na nguvu. Yeah. Hayo ndio tu yalikuwa yale makubwa makubwa yale. Yeah.
Naam. Na dawa ulikula kwa muda gani zile dawa?
Miaka 2.
Naam.
Kwa sababu ugonjwa umezidi TB ya kawaida, umekuwa ni TB sugu ama kifua kikuu Kifua kikuu sugu. Kwa hivyo muda utaongezeka hadi miaka 2. Ndio sasa itakuwa umeweza kupigana na ule ugonjwa hadi ukaisha.
Naam.
Yeah.
Nije kwako bwana afisa wa matibabu Bwana Hussein. Ameeleza kwamba alikunywa dawa kwa muda wa miaka 2. Hichi sio kitu rahisi, kuchomwa sindano kila siku na kula dawa kali kwa miaka 2. Je, unapoendelea na shughuli ya kumsaidia mgonjwa kama huyu, kipi hasa kinakupa moyo uweze kumsaidia ili asivunjike moyo na akaacha kuja hospitali kunywa dawa?
Kwa kweli ni muhimu sana mtu kumeza zile dawa anapoandikiwa, na alivyosema ni kwamba ametumia zaidi ya miaka 2. Mwanzo kabisa kwa upande wake alianza na dawa ile ya mstari ya kwanza.
Naam.
Alikuja na dalili zile za kawaida za kohozi, kukohoa, kusikia homa nyingi kwenye mwili vya vipindi vipindi na kupoteza uzito.
Naam.
Baada ya ilikuwa ni zaidi ya wiki 2 na aliweza kuchunguzwa na akapatikana kwamba ana bakteria fulani kwenye kohozi yake ambayo inajulikana kama kwa Kiingereza Mycobacterium tuberculosis. Hii ni vimelea vidogo vidogo ambapo inapatikana kwenye kohozi. Na mara nyingi unaweza kuipata tu kwenye kohozi. Aliweza kuanzisha dawa za kawaida za TB ambazo za awali, sio za kisasa, ambazo ziliundwa miaka 50 iliyopita.
Naam.
Baada ya miezi 2, kwa kawaida hapa nchini Kenya ni kwamba kila baada ya miezi 2 lazima ile kohozi irudiwe kuangaliwa kama zile dawa zinafanya kazi ama hazifanyi kazi. Alipopimwa alipatikana kwamba hakukuwa na mabadiliko kwenye kohozi.
Naam.
Waliweza kuona kwamba kuna bakteria kwenye ile kohozi na hali yake ya kohozi haikuwa imepungua. Baada ya muda tuliweza kushuku kwamba kunaweza kuwa na TB sugu, kwamba hizi dawa zinaweza kuwa hazifanyi kazi, na hali alikuwa anameza dawa sawa. Tuliweza kuenda mbele na tukachunguza, tukatumia mbinu zingine mpya ambazo zinatumika sasa katika wilaya, katika hospitali za serikali na pia sisi kama NGO, kama MSF, tuliweza kuchunguza na tukapata kwamba zile dawa ambazo anatumia kwa sasa hazifanyi kazi.
Naam.
Ikatubidi sasa tubadilishe mbinu na aweze kuanzishwa mstari wa pili wa dawa zile ambazo zinajulikana TB sugu. Zile dawa nyingi ni dawa nyingi kuliko zile za kwanza, za mstari wa kwanza.
Naam.
Ni dawa zaidi ya 15, 16. Na zile za mstari za kwanza ni dawa kama 5 ama 4. Kuna tofauti kubwa sana. Na pia hizi dawa za kwanza za mstari za kwanza ni bora kuliko hizi za mstari wa pili, kwa kuweza kuletea madhara mengine ambapo kwa mfano tunaita zile side effects.
Wa pili.
Zile matatizo dawa zinaweza zilete kuliko ile kazi imepewa ifanye. Na hapo kwamba tuliweza kumwanzisha zile dawa, hakukuwa na mabadiliko mazuri vile. Hali ya kukohoa ilikuwa inaendelea na tuliweza kupima zaidi kupanda ile kohozi yake kuhakikisha kwamba wale bakteria ni bakteria aina gani. Na baada ya miezi 2, miezi 3 hakukuwa na mabadiliko, bado kohozi hakukuwa na mabadiliko. Ile kohozi ilikuwa imepandwa kwa mbali, ilirudi kwamba zile dawa za TB sugu za mstari wa pili pia hazifanyi kazi.
Naam.
Ikawa changamoto kwetu kwamba huyu mgonjwa tumempa hizi dawa na hazifanyi kazi. Ikabidi sasa tuweze kufikiria zaidi na tuweze kuandikia barua Wizara ya Afya kuweza kushauriana na hao kuweza kumsaidia huyo mgonjwa zaidi. Tukafanya uchunguzi mwingine zaidi wa hali ya juu kuangalia kama hizi dawa za mstari wa pili zinafanya kazi. Na hapo ndo tuligundua kwamba ana TB sugu kupindukia ambayo inajulikana kwa Kiingereza extensively drug resistant tuberculosis.
Naam.
Na hapo tuliweza kushauriana zaidi na tukaweza kuomba tuletewe dawa kutoka Ulaya kwa sababu hizo dawa zilikuwa zinapatikana hapa kupitia Wizara ya Afya.
Naam.
Na hizo dawa ni ngumu sana kuweza kueleza kwa Kiswahili, lakini ilikuwa inaitwa Bedaquiline. Na hapo pia matibabu kwa jumla lazima yabadilike.
Sasa hizi dawa hizi unavyozielezea, MSF nyinyi mnapata wafadhili kutoka nje, kutoka Ulaya, ikawa rahisi zaidi kwenyu nyinyi kuomba zipitie wizara zingie humu ndani.
Yeah, tunapata. Ndio. Ndio. Yes.
Je, wagonjwa wengine wakijikuta katika hali hii wanaweza kupata huduma za namna hii?
Ni ngumu sana kwa sababu hizo dawa hazipatikani kwenye duka za dawa. Kwa mfano, huwezi kupata, hata ukitaka huwezi pewa. Lazima uandike barua maalumu, uombe na uwe lazima na mgonjwa.
Naam.
Hizi hata ukipata ya mgonjwa mmoja huwezi kugawia mwenzako.
Naam.
Kwa hivyo pia gharama pia dawa ambayo sio rahisi kupata lazima utengezewe, ni kama unaenda kwenye mkahawa na unatengezewa chai. Kwa hivyo hizo, ukisema kwamba una mgonjwa mmoja, hizo dawa unatengezewa kulingana na ule mgonjwa. Na unaambiwa kwamba masharti ya kwanza kwamba hizo dawa huwezi kutumia na mtu mwingine, ni za huyu peke yake.
Naam.
Kwa hivyo hapo sasa ikawa tulipoweza Tumia mstari wa tatu wa hizi dawa ambazo zingine hazina nguvu, hazijulikani kama zinafanya kazi ama hazifanyi.
Naam.
Tuliweza kumwanzisha na tunashukuru kwamba kulikuwa na mabadiliko makubwa. Shindani ilikuwa miezi 12 na vidonge alikuwa na meza zaidi ya miaka 2. Kumbuka kwamba alikuwa ameanza ile TB sugu hapo awali na alikuwa na meza kwa muda wa miezi 6. Hizo miezi 6 tuliweka kando na alianza tena upya dawa hizi za TB sugu ya kupindukia ambayo inajulikana kama XDR tuberculosis.
Sugu. Sasa hii TB sugu na TB ya kawaida tofauti iko wapi? Mtu wa kawaida anaweza kujua?
Mtu ni ngumu sana kujua kwa sababu inasababishwa na wale bakteria. Tofauti iliyoko ni kwamba zile dawa za kawaida hazitibiwi na TB na hizi dawa za TB dawa za kisasa za kawaida. Kwa mfano, ukiwa wewe umeambukizwa na una dalili za TB, ile kohozi, kukohoa, kusikia ile joto, ile homa, kifua kuuma, dalili zote ziko sawa. Tofauti iliyoko ni kwamba zile dawa za kawaida za TB ukitumia hakuna mabadiliko. Wewe unazidi kukohoa tu, hali yako inaendelea kwenda chini. Kwa hivyo ni ngumu sana kuweza kujua tu, ni ile kwamba zile dawa kwamba kuna hutumii zile dawa vile vilivyotakiwa. Unaweza kuwa maybe ama zile dawa ambazo unatumia ni duni, hazina nguvu, ni dawa ambazo quality zile dawa ziko chini sana. Lakini ni ngumu sana kuweza kujua tu ukimwona mtu tu kwenye clinic kusema kwamba huyu mtu ana TB sugu. Njia ya kujua ni lazima ile kohozi ipimwe.
Kupimwa.
Yeah.
Naam. Nitarejea kwako daktari, lakini kwanza tuje kwako Ken. Ken, wewe ni mtaalamu wa afya ya umma na kadhalika, pia ushawahi kuugua kifua kikuu. Je, kile ulichohisi na kile ulichokisikia amekieleza Elizabeth, tofauti ulikuwa unahisi vipi?
Ni vizuri tuseme ya kwamba huu ugonjwa wa TB mwanzo lazima tu demystify, tuondoe hizi hadithi za hekaya za vinuasi ya kwamba ati inapata watu kadha wa kadha. Mtu yote anaweza pata ugonjwa wa TB, na mtu yote ambaye akiwa na ugonjwa wa TB haimaanishi ni lazima uwe na virusi. Mtu yote anaweza pata. Kwa mfano kama kinga ya mwili yako iko chini, wewe ni ikawa uko na stress za maisha, stress za kazi, hujakuwa na lishe bora. Kwa mfano nakumbuka nilipopata huo ugonjwa miaka 6 iliyopita, nilikuwa sikuli vizuri. Wakati ule nilikuwa bachelor, sikuwa naweza kupika vizuri.
Hukuwa na mke huli nyumbani.
Lakini sisemi suluhu ni kuoa, suluhu ni watu wakule vizuri na waweze kupigwa chanjo.
Naam.
Na mara ya kwanza mtu akishazaliwa, chanjo ya kwanza ni ya BCG ili mtu aweze kujikinga na ugonjwa wa kifua kikuu.
BCG, naam.
Nakumbuka mate yangu iliangaliwa na hiyo bakteria haikuonekana. Huu ugonjwa wa TB uko na a lot of dynamics, na waliweza kuangalia x-ray, na walipoangalia x-ray yangu ndio daktari aliweza kusema ya kwamba niko na TB. Na sikuwa ninakohoa sana, lakini kilo zangu zilipungua sana.
Naam.
Na ndipo nikaweza kwenda hospitalini nikatibiwa na nikapewa dawa nikakunywa miezi 6 mtawalia. Kwa hivyo naweza sema kwamba huu ugonjwa kama unafuata sheria za kunywa dawa kila siku, zile time ambazo zimepewa. Mimi nilipewa first line vile daktari amesema, na ilifanya kazi na sikususia hata siku moja.
Naam.
Kitu ambacho kinachangia mara nyingi watu wanaenda kwa MDR ama XDR ni kwa sababu hawamalizi zile tembe vile ambavyo wameagizwa na daktari, ama anakunywa mbili anaacha zingine, na hiyo inachangia resistance ya hiyo drug.
Dozi wanazopewa.
Na ni vizuri watu waweze kufuata vile daktari anasema.
Je, mtoto anaweza kupata kifua kikuu hata baada ya kupewa chanjo ya BCG?
Ya, inawezekana. Hii haimaanishi kwamba huwezi pata. Hii ni kupunguza makali ya TB.
Ya TB ikiwa utapata mtoto.
Yes. Chanjo yote ambayo tunapeana ni kwamba kupunguza yale makali ya wewe kupata TB ya kupindukia. Kuna TB ambayo inaenea. Tunazungumza tu mambavu. Hii sasa kwa hii mazungumzo haya ni ile ambavyo kuna ile ambayo inaingia kwenye kichwa, kuna ile ingine inaingia kwenye mifupa, ngozi, figo, maini, moyo.
Mifupa.
TB inaweza kushika tu sehemu mbili, haiwezi kushika kucha na nywele.
Na nywele.
Hizo mbili. Kwa sehemu zingine zote za mwili zote zinaweza shika TB. Kwa hivyo tulikuwa kidogo tuliweza hii ilikuwa ni changamoto kwetu kwamba huu mtoto ikiwa itaenea then italeta madhara mengine zaidi. Kwa hivyo chanjo haimaanishi kwamba huwezi pata TB. Na ile kinga alikuwa anapata ni tembe moja inaitwa isoniazid.
Naam.
Ni dawa zile za awali ambazo zinatumika mpaka wa leo kutibu TB ya kawaida.
Mpaka sasa.
Na hizi dawa ambazo zinaitana kama mstari wa kwanza, na kuna wa pili na kuna wa tatu.
Naam. Kidogo tusome maoni yako. Na Luke Steele anasema hizo chanjo ndo zimefanya watoto sasa wanakuwa na mili hafifu midogo na kufa wakiwa wadogo kwa magonjwa kama ya wazee. Vijana wa siku hizi hata nguvu za kuzalisha hawana, wanazaa tu, na wasichana wakifika miaka 27 na hata hawawezi kuendelea na mambo hayo ya unyumba. Haya madawa mimi mwenyewe nimeyashuku sana, sababu najua lazima yawe na side effects, lakini hatuambiwi. Cheche Kanavule anasema kwa kweli huo ndio upuzi wa ajabu duniani. Ni kitabu gani kwenye Biblia kimeandika kuwa mtu asiende hospitali? Hata Yesu mwenyewe alikuwa daktari. Na Jacinta Githuka anasema la hasha, uzima wa mwili na wa dini ni vitu viwili tofauti. Ken, unasemaje watu wakiwa na dhana kama hizi wakati mnazunguka mitaani na kuwaeleza watu umuhimu wa kupata chanjo?
Hao watu wanaonyesha yale mafikra ambayo tuko nao kama Wakenya. Utakuta kuna watu ambao wanaenda kwa madhehebu kadhalika hapa Kenya, sitaweza kutaja kwa runinga, lakini wanaambiwa ati wanaweza kupona bila kupewa dawa. Wanawakataza watoto wao waende kuchanjwa. Kwa mfano leo serikali inazindua kampeni kubwa sana ya kuweza kuhamasisha wananchi waweze kuchanjwa dhidi ya magonjwa ya measles na rubella na pamoja na tetanus. Lakini unapata kuna hizi myths ambazo watu wameamini ya kwamba ukienda kupewa hii dawa unawekewa chembe chembe zingine, lakini ningependa kuambia hiyo ni uongo. Ukweli ni kwamba chanjo inasaidia sana kupunguza makali ya magonjwa iwapo utawahi pata huo ugonjwa baadaye. Kwa sababu ugonjwa kama wa rubella, wamama wale wajawazito kwa sasa ambao labda wamepatwa ugonjwa wanapata ule uwezekano wa kuzaa watoto ambao wako na akili punguani, wanakuwa na defects kama hawawezi kusikia, hawawezi kuona, na kwa sababu hawakuwa wamejua wanaweza patwa ugonjwa. Na ndio maana leo tutakuwa na chanjo ya rubella mara ya kwanza hapa Kenya, ili tuweze kuhifadhi kizazi kijacho.
Naam.
Manake mama akiwa na ugonjwa wa rubella anaweza kuzaa mtoto ambaye ni stillbirth, mtoto ambaye hana uhai, ama anapoteza mimba, anapata ile miscarriage.
Amefia tumboni.
Kwa hivyo ni vizuri sana watu wamakinike na wajue ya kwamba chanjo, utafiti umefanywa, wanasayansi wamefanya kazi yao, madaktari wamefanya kazi yao, na sisi kazi yetu ni kuhamasisha wananchi waweze kujua kwamba tunaweza kukinga afya ya jamii kutokana na magonjwa kupitia chanjo. Kwa hivyo chanjo ni kitu cha maana sana. Ningependa kuwaambia wenzetu wasisikie hadithi za hekaya. Ni vizuri tu uende hospitalini leo, tafadhali peleka mtoto wako kama kwa chini ya miaka 14 aende akachanjwe, tupunguze ya makali.
Naam, Elizabeth, nikurejea kwako. Sasa umepoa na maisha yamerejea kawaida kwa sababu una nguvu zako, unavyokuona unaonekana sawa tu, pengine kwa kuona nje. Je, mpaka sasa vipi unaweza kuendelea na maisha yako ya kawaida mpaka sasa umerejea kazini?
Nimerejea kazini kwa sababu kwa muda wa miaka 2 ilibidi niache kazi. Lakini baada ya kumaliza dawa nikaonelea ni afadhali nirudi kazini kwa sababu lazima maisha ingeendelea. Kifua kikuu ni ugonjwa mmoja ambao una tiba.
Naam.
Nilikuwa nataka kuchangia kidogo upande wa kuenea kwa mara nyingi kwamba TB inaenea vipi, kwa njia gani?
TB. Naam.
Hii ni kupitia kwa hewa. Kwa mfano tunasema kwamba sio tu kwenye basi peke yake, kwenye kanisani kuna overcrowding, kwenye misikitini, kwenye pia sehemu za kwa mfano kwenye social halls watu wamekutana na kwamba kuna msongamano wa watu wengi.
Msongamano.
Kwa mfano ukienda kwenye Mathare kwamba zile nyumba ambapo watu wanaishi ni zile duni, hakuna dirisha, ziko wazi. Kwa hivyo hii ni njia ambapo kwamba kama kuna mtu ambaye anaugua ugonjwa wa TB kwa mfano na hajaanzishwa dawa, ni rahisi kwamba mtu kama yule kama anakohoa anaweza kuambukiza wengine wote walio karibu naye kama dirisha haziko wazi. Kwa hivyo ni bora ni kwamba uache dirisha wazi, ikiwezekana kama unakohoa kimbia hospitalini upime kama uko na tuberculosis. Ya pili ni kwamba nilikuwa ningependa kusema kwamba upande wa kwamba lazima uchunguzi ufanywe kuweza kupata dawa ambazo ni bora na pia muda wa ule zile dawa. Kwa mfano alikuwa anameza dawa zaidi ya miaka 2. Tunaomba ni kwamba wafadhili waweze kusaidia, lazima kuwe na mchango fulani, watu waweze kukutana na waweze kupunguza ile muda wa hizi dawa. Ni ngumu sana wewe ukiambiwa leo wewe mwenyewe kwamba utadungwa shindano zaidi ya miezi 12 na hujui utasimamisha lini kulingana ile kohozi.
Naam.
Kwa hivyo kwa hivi sasa kuna hii NTB program inasaidiana na Wizara ya Afya na MSF, ni kwamba kuna mbinu ambazo tunazingatia ni kwamba kuna dawa mpya ambazo zinatumika sasa kupunguza ile muda wa zile dawa.
Naam. Wa kunywa dawa.
Na hizi dawa ni kwamba sio dawa ambazo zinapatikana rahisi.
Kwa hivyo lazima kuwe na research fulani ambayo inafanywa kuhakikisha kwamba hizi dawa zinafanya kazi vizuri na ziweze kupunguza yale makali ya TB kwa muda mfupi, na pia zile side effects ziwe rahisi.
Aha. Swali la mwisho, mtu anapokunywa hizi dawa, kuna watu ambao wanavuta sigara na kunywa pombe kwa kawaida, wafanyeje?
Kwa kawaida haukubaliwi kunywa pombe na pia kuvuta sigara wakati wa TB, na baada pia ikiwezekana unasimamisha kabisa, because hazisikizani na kwamba zile kwamba zinakufanya wewe usahau na pia zitakupatia matatizo mengine.
Wakati wa tiba inaendelea na baada kabisa.
Kwa mfano hii pombe unapokunywa inaenda moja kwa moja kwa figo yako, maini yako.
Maini na.
Na hizi dawa pia zinapoingia kwenye mwili yako lazima zipitie maini ndio ziende kwingine kwingine. Kwa hivyo kwamba hizi zikikutana, ile maini yako itakulika zaidi na unaweza kuwa na matatizo ya maini.
Naam. Elizabeth, tukimalizia, ushauri wako kwa mama yoyote akijikuta yeye anaumwa TB, mtoto anaumwa TB, afanye nini?
Chukue hatua, aende hospitalini, aanze dawa. Kwanza apimwe, ijulikane ni TB gani, ni TB ya kawaida, ni TB sugu. Lakini hata kama pia itakuwa pia mtoto anahitaji matibabu, mimi ningemshauri tu wote waanze.
Waende hospitali.
Kuna zile side effects zinakaa kali kuliko ugonjwa, lakini sasa naweza ujiulize, unapokuwa mgonjwa unaenda hospitalini, unaenda unafuata maagizo ya daktari. Tukiangalia side effects sana ati na hapana, nasikia joint pain, nasikia nini, hapo lazima tufuate dawa ndio tupone. Baada ya kufuata maagizo ya daktari, kumeza dawa, hata kama ni XDR ama DR ama TB, zitapona. Alafu ningetaka tu kuwauliza tu Wakenya wenzangu, tuwe tu na tabia nzuri. Wakati tu kama venye nilipata TB, nilijaribu juu chini kuwa niko na bwana yangu pale, niko na mtoto mwingine mkubwa, hawakuambukizwa TB kulingana na njia zenye sasa nilikuwa najikinga.
Naam.
Kama ni kukohoa, kuna ingine tunakohoa, we are coughing out to everyone.
Ovyo ovyo.
Ovyo ovyo. Unajaribu kama ni kukohoa, kufunika mdomo at least na kitambaa kisafi vile.
Na kiganja.
Tunafungua madirisha, na pia kuweka mahali tunapokaa pawe pasafi.
Naam.
Na pia sana sana kwa matatu, kwa sababu mimi nilijaribu kujiuliza, sijawahi pata mtu ana TB karibu na mimi, so nikaona tu ni maybe ndani ya gari. Unapata kuna baridi, lakini watu wataki kufungua madirisha pale, akwambia hapana kuna baridi. Tafadhali ningewahimiza tu, tunapoingia pale ndani ya gari, wacheni tufungue dirisha tuache kuambukiza TB sana.
Madirisha. Hewa safi. Asante sana. Ni Elizabeth Wangechi. Elizabeth Wangechi ni shujaa wa kifua kikuu, aliugua kifua kikuu, kifua kikuu sugu, lakini sasa yuko sawa na anaendelea na maisha ya kawaida. Alijiunga nasi pia Kere Hussein. Kere Hussein ni afisa wa matibabu kutoka shirika la Médecins Sans Frontières ambalo linafanya kazi katika eneo la Mathare hapa hapa Nairobi. Wana kliniki yao, wanahudumia Wakenya pasipo malipo. Na pia alijiunga nasi Ken Ogendo, yeye ni mtaalam wa afya ya umma. Asante sana umeweza kujiunga nasi kwenye Ana kwa Ana. Tupate pia kwenye YouTube. Kumbuka chanjo zinaanza kutolewa leo, jitokeze wewe na mwanao mpate chanjo. Asante.